Ndio itakuwa timu ya kwanza kuingia robo kwa msimu huu. Mmeona sasa, mmeona uwekezaji, mmeona akili kubwa ya Engineers, mmeona kazi kubwa inayofanyika. Huo ndio uwekezaji mkubwa, sio ubabaishaji. Mpira wa Tanzania unahitaji ubabaishaji, unahitaji uwekezaji wa kweli. Leo wananchi wamefurahi, wamekwenda robo finali. Naam.
Bleach imelipa.
Bleach imelipa. Haiwezekani sisi tupake bleach alafu tusiende robo finali, haiwezekani. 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 Mimi labda niseme tu kitu kimoja kwamba kwanza niwapongeze wanayanga wote, kuanzia mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji wetu. Kwa kweli leo wametuheshimisha, leo wametupa nguvu ya kujisikia kweli sisi ni timu ya wananchi. Angalia namna ambavyo wanayanga walivyokuwa na furaha kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Ilikuwa sio rahisi kumfunga Mwarabu goli 4, lakini Mwarabu tumemuingiza kwenye mfumo, ameingia, na nilikwambia ukishaona zimeingia goli 3 ujue tayari ameingizwa kwenye mfumo. Tumetumia mifumo isiyopungua mitatu. Push to start, utatoa utoi.
Salamu ya Salamu ya Al Ahly, salamu ya Al Ahly.
Tutawapata huko huko.
Al Ahly wafikie.
Huko huko.
Ahly wafikie.
Yeah, of course baada ya goli la tatu kuna magoli kama mawili ambayo tuliyakosa. Kiuhalisia wanayanga wengi walikuwa na shauku, walishindwa kukaa kwenye viti, walitamani tuweze kufunga goli la 4. Tunamshukuru Gwede ameingia na kuweza kufunga goli la 4. Mimi niseme tu kitu kimoja kwamba sisi sasa hivi ndio watu walipoita kundi letu gumu, manake ugumu tulikuwa tunauweka sisi. Walipoita kundi letu kundi dume, basi mwanaume mwenyewe ndio sisi. Sasa wengine watakiwa wajifunze kwetu sisi kwa kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Kwenye makaratasi Yanga anakwenda nusu fainali kwenye makaratasi. Lakini kwenye makaratasi hayo hayo kuna watu wameshatoka katika haya mashindano.
Sisi ndio wananchi.
Kwenye mazingira ambayo Gwede pia amefunga na aliandikwa sana kuna mitandao ya kijamii, ukasema ataanza kwenda kufunga.
Nilikwambia tumesajili huyu mchezaji, tuliyatazama mashindano haya ya kimataifa na tulijua kabisa kwamba tuna deni kubwa kwenye mashindano haya ya kimataifa kuleta mastreka ambao watatusaidia kuweza kufunga goli nyingi, kwa sababu mwisho wa siku mkifanana kwenye points, kitakachoangaliwa ni magoli. Taangalia head to head, taangalia aggregates zikoje. Sasa unapomleta mchezaji kama Gwede, na yeye nilikwambia combination ya Gwede pamoja na Okra, manake pale kuna wachezaji fulani Manchester waliwahi kupita, kuna mmoja alikuwa anaitwa Dwight Yorke, mwingine Andy Cole, walikuwa kama mapacha, ndivyo wanavyocheza Gwede pamoja na mwenzake Okra. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kwa mifumo hii ya push to start utatoa utoi. Leo Mwarabu akilala leo katika ardhi ya Mwalimu Nyerere, sababu bado hatujamalizana naye. Mwarabu lazima tumtokee usiku siku ya leo. Lazima tumtokee usiku. Hatujamalizana naye Mwarabu. Tumempiga 4 lakini bado tuna kazi naye usiku. Lazima tumtokee ndotoni.
Yanga kufuzu kabla ya Simba inaashiria nini huu ushindani wenu?
Inaashiria ubora, kwa sababu wakati tunasajili tuliwaambia hawa wachezaji mnaosajili nyinyi ni wachezaji ambao madalali wamewapiga, wachezaji wa 10%. Mchezaji wa kweli wa sasa hivi anafuata sehemu yenye chakula, umeelewa? Sasa we mchezaji huwezi ukamkopa miezi mitatu miezi minne alafu utegemee atakupa hiyo kitu. Hata wewe kazini kwako ukiwa unakopwa hauwezi ukaperform vile inavyotakiwa. Kwa hiyo mikopo yao ndio itasababisha sasa hao waweze kufanyaje, kuwarudisha hapa nyumbani. Mikopo chechefu, kuna ile nyingine inaitwa nini ile? Wanaita mikopo nini ile?
Kuna ile wanaita hasa unadaiwa mpaka unashindwa kulala.
Kausha damu. Sasa mchezaji hawezi kucheza kwa kausha damu.
Kausha damu.
Si umeelewa? Mchezaji anahitaji alipo kwa wakati. Au wachezaji tunalipa gharama kubwa na tunawalipa kwa wakati. Na ndio maana leo Watanzania wameweza kufurahi. Lakini kingine ni kwamba wanayanga wote watakiwa wajue, mnapolipa kadi zenu, mnapojiandikisha kuwa wanachama, fedha inakwenda kusaidia timu, na ndio maana unaona leo hii unaona wanachama wanatembea na kadi zao.
Wanachama ni hivi.
Huo ndio uwekezaji wa kweli. Hata ikitokea siku ameondoka mtu yoyote, bado Yanga inaendelea kuwa na fedha na inaendelea kuwaburudisha Watanzania. Kwa hiyo hiki niwaombe sana wanayanga wenzangu, popote mtakaposikia kuna shughuli yoyote ya uandikishaji wa wanachama, mjitahidi sana kujitokeza. Lakini wanayanga ambao walibaki nyumbani hawakuja leo uwanjani, niwaambie tu wamekosa burudani sana. Wamekosa sana burudani.
Wananchi!
Oye!
Wananchi!
Naam.
Neno moja la kumheshimisha Gamondi ambaye aliwavusha makundi na anawavusha kwenda robo.
Nani?
Gamondi.
Mimi niseme tu sisi kama idara ya wanachama na mashabiki tukishirikiana na idara ya habari Tunapoelekea robo fainali lazima tutahakikisha kwamba mheshimiwa au kocha wetu Gamondi tunakwenda kumtengenezea na yeye siku yake. Tumepaka bleach wananchi, si ndio? Sasa tukitaka kuzitoa hizi bleach lazima tuzitoe kwa dongo, umeelewa?
Umeona?
Kwa hiyo lazima tuitengeneze Gamondi Day kwa heshima na kumbukumbu ya kuweza kumkumbuka yeye kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ni muda mrefu hatujafuzu kuingia robo fainali, hatimaye leo 2024 tumefuzu chini ya utawala wa mama yetu Samia Suluhu Hassan.